Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Ndani ya hali ilivyo, msikilizaji anatuma ujumbe mfupi huyu akisema kwamba hali ilivyo, please munisaidie daktari, kwamba nimedate msichana kwa miaka 4, nikijua kwamba yuko college kule Kisii, kumbe yuko kwa bwana. Sahihi huyo bwana ananithreaten kuniua ama kunipeleka kwa Wasukuma kule Tanzania kwa Mazingaumbwe. Tena ananitrack sahihi. Kwa hiyo niko mafichoni. Namba yake yule bwana ndio hii, daktari nisaidie. Hii ni hali ya tahadhari daktari, huu ni emergency direct.
Mwingize akipatikana hapo, basi daktari sina budi ila kumwingiza kwa HDU.
Ndio manake akipelekwa kwa Wasukuma kabla hujampatia ushauri kule kwa Watanzania kwa Mazingaumbwe.
Masinga kuna mwingine aliwekewa ile ya kusuta bila kunyamaza. Ukikaa tu chini mpaka saa zingine unadhani utasuta matumbo, mpaka unadhani utatoa matumbo, my friend.
Lakini daktari unakuwaga na mchezo sana katika masuala. Mtu yuko mafichoni saizi,
Wasukuma tena si ati watu hivi hivi.
huyu yuko mafichoni na ana wasiwasi.
Nina rafiki yangu Msukuma huko wanaitwa MC Pilipili.
MC?
Pilipili huko Tanzania.
Hey.
Ni Msukuma.
Halo,
Halo, vipi?
poa,
Habari ya leo?
mzuri sana.
Umetuma SMS Milele FM?
Nimetuma.
Ni Daktari Jalas. Habari ya asubuhi baba.
Vizuri.
Waitwa nani?
Waitwa nani?
Niitwa Felix.
Felix.
Oh, kama Felo tu.
Ndio.
Acha tukuite Felo.
Felo, Felo, Felo. Una sauti ya kimama mama lakini ama sauti yako ndio ndogo?
Yes. Ndio. Ndio ndogo.
Oh, sauti yako ni ndogo.
Lakini mwenyewe wewe hauna umama.
Ah, sina umama kabisa.
Okay, sawa sawa.
Ah,
Ungetustua sana.
Hata mimi nimeshtuka kidogo nikaona
Hebu Felo nipatie shida yako.
shida ni nimekuwa na dem for 4 years.
4 years.
Tukijuana, ananitembelea nyumbani, mimi niko nje. Napigiwa simu, ako nyumbani, kama mimi niko nje nashughulika.
Nje unamaanisha wapi?
Niko Kisumu, alikuwa anaenda nyumbani.
Okay.
Sasa niko nje hivi, ananiambia ako shule, mara nyingine ananiitisha vitu vingine ndogo ndogo, mara vitu ndogo ndogo za kujikimu kimaisha huko. Lakini hivi juzi karibuni alinitext namba ingine strange ambayo sikuwa najua.
Okay.
Okay.
Baada ya hiyo nimepata mwanaume ananiongelesha.
Okay.
Huyo mwanaume ananiambia huyo ni nani, sasa huyo ni nampigia kama nani. Tena ananiambia oh, nisipoacha kufuatana na huyo dem atanipeleka huko Wasukuma nini, atanifanyia mabaya. Sasa juzi juzi anataka tuongee, tupatane na yeye tuongee na yeye. Sasa mimi nashindwa, kwa nini anataka tukutane tuongee na yeye?
Huyo mwanamume
Yes, huyo mwanaume ananiambia
Kabla hujaenda mbali, huyo usikutane naye kabisa. Huyo usikutane naye, na kama utaamua kukutana naye
hatuko sisi.
ama ukutane naye ukiwa na security yako kabisa, na mali open kama kwa kiwanja ama
Na mahali open kabisa. Ama ikiwezekana katikati ya kanisa on Sunday.
yes, yes,
Mkutane kanisani katikati pale.
yes, sir.
Huyo usikutane naye. Mimi kama daktari, kabla tujaenda mbali, usikutane naye.
Yes.
Yeye ndiye atakuwa Msumbawanga huyo, utapigwa.
Huyo ndo Msukuma mwenyewe kabisa.
So mmekuwa mkidate na huyu msichana kabisa for 4 years.
Hello?
Mumedate for 4 years.
Hey, tumepatana kitu 2013 huko.
Na amekuwa unamtumia pesa nini, matumizi, anakuja na kutembelea, munasoma katiba, kila kitu.
Tumefanya naye kila kitu, hadi family members zote wanamtambua, wanamjua, mama, kila mtu nyumbani anamjua.
Hebu nikuulize,
Ndio.
tangu huyu jamaa aanze kukutumia message, umemuuliza huyu ni nani?
Ananiambia yeye ni bwana yake, wameoana yeye tena wameishi na yeye.
Yeye mwenyewe amekwambia huyu ni bwanake.
Ah, yeye mwenyewe sasa haongei, sasa yeye amepotea kabisa. Sasa yeye hata nipigii simu.
Huyo mwanamke.
Huyo bwana ndio sasa yeye anapambana na mimi.
Lakini mwanamke amenyamaza.
Amenyamaza kabisa, hapatikani, hata simpiga, hata namba yake alizima kabisa.
Alisema hiyo sasa ni mwanaume umebaki naye kukutana naye ana kwa ana.
Ananiambia tukutane tena, ananiambia anajua kamili mahali niko. Hata kwa sasa nimetorokea mahali nilikuwa, nimehamia huko, sababu ananiambia ananiona tena, anajua mahali niko. Ananiambia sasa hiyo ndio inanitia wasiwasi kabisa. Sasa sijui
Na nikuulize.
Na akikupigia na kuambia na kuona uko hapa na hapa na hapa na ni hapo hapo ndio uko.
Ananiambia uko mahali hapa tena, namuuliza niko wapi, ananiambia siwezi kuambia, mimi najua mahali niko, mahali uko kwa sasa.
So anajua kiukweli unaenda wapi na uko wapi kila wakati.
Na nahofia ni kama ananitrack kabisa, ananitrack.
Amekutrack kabisa. Kitu ya kwanza badilisha namba.
Ni kwa chungu, anakuona kwa chungu, anakuonea kwa chungu.
Hakuna chungu.
Ana chungu nyumbani, ana chungu kile chungu.
Hakuna chungu.
Chungu cha maji, anakuonea kwenye chungu cha maji huyu.
Wewe pia
Huyu ndo mwana Sumbawanga kabisa.
umeishi Mombasa sana mpaka sasa
Tena aliniambia
Anamtrack nini?
ukasumba imekuingia hii sasa.
Kwani ni CID? Kwani una date CID?
Leo hii nikitrack namba yako nitajua pali huko Mwakideu saa ngapi. Download tracker hapo sahi. So download tracker na weke mtu unataka kutrack.
So unasema huyu mtu ana mbovoto, ana tracker. Amemdownload, anamtraka tu huko na mbovoto akiwa anatembea.
Mwakideu, kwani wewe unamchukulia aje kwani?
Anamuonea kwa chungu. Baba.
ndio
So ungependa daktari akusaidie namna gani?
ningependa umpigie simu hata mkanya ni na mimi, hata kama ni maisha ya hiyo mchana ni aje kabisa, lakini maisha yangu niwe mzima, sababu mtu kama nakwambia
Umekubali kumwacha huyu bibi yake?
nitakubali, sababu sasa nitafanya nini? Sasa nitakubali tu
Ni bibi ya wenyewe. Sasa bibi ya wenyewe bado unauliza mtu kama utamwacha. Bibi ya wenyewe is a no go zone. Sasa ni tu tukumuombele, kuomba tu ndio msi.
Lakini usikutane naye eh?
hiyo nayo nimekataa kabisa. Niambia sasa tukutane hapo, na mimi na pia siwezi.
Okay.
Okay, so daktari utadili na huyu mwana Sumbawanga eh?
Wacha ni deal na yeye.
Mimi unamjua jina lake unamjua?
Anaitwa Liki.
Na wewe?
Liki.
Mimi
Anakujua jina?
hapana, hapana,
Hakujui jina lako.
hajawahi niita na jina yangu. Sasa mimi sijui kama ajua jina yangu.
We Liki ulijuaje?
Mimi nilimjaribu kumtumia pesa hapo.
Na bibi yake anaitwaje bibi yake?
Kwa M-Pesa?
Bibi yake anaitwa
Kaa kwa simu, kaa kwa simu.
Kwa simu kwaka. Halo?
Salome. Salome.
Kaa kwa simu ndugu yangu tafadhali.
Ni Sumbawanga imeanza, Sumbawanga imeanza hiyo.
Pale kwa network.
Sasa labda hata yule
Halo.
Hapo hivyo.
Bibi yake huyu anaitwa Salome Akot.
Haya.
Ndio.
Sasa Liki bwanake Salome. Ndio hiyo simu inaita. Na wewe umesema unaitwa? Awe jina lako acha.
Tulia.
Tulia kwa simu, tulia kwa simu. Daktari aongee na Liki. Mambo ya Sumbawanga sipendi kuyaongelea kabisa. Nataka nikuachie kabisa majukumu kama hayo. Sijui ukajikuta Sumbawanga
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Na kweli huyu ni mwana Sumbawanga halisi.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani.
Mpaka amejua tunampigia simu akazima simu. Anatuona pia sisi.
Sielewi, lakini jana alikuwa aliniongeleza jana. Sasa sijui kama amezima, sijui, sielewi. Ndio.
Umemwambia kwamba uko tayari kumwacha mke wake?
Mimi nimemwambia mimi sina shida na yeye, waendelee, lakini bado ananisukuma kabisa, ili lazima tuonane na yeye mara hivyo mimi nitajua wasukuma ni wapi. Ananieleza hivyo. Sasa mimi niko na wasiwasi kabisa, sijui.
Usikuwe na wasiwasi. By kesho tutakuwa oh, bado ni mteja.
Sorry, the mobile subscriber cannot be
Anajua tu atafungua, atafungua tu simu na tutatafuta njia zote za kumuongelesha.
Haki umuongeleshe hata kesho jamani, mimi niko na stress, sikai sababu nahofia.
Wewe pia.
Naogopa wasukuma sana, usiogope.
Kitu ya kwanza unaweza fanya ni kubadilisha namba yako kama na kutrack. Akiweza kukujua na namba ingine, eh?
Yeah.
Basi hapo nitajua tuko Sumbawanga direct. Nitajua tuko ndani ya Wasukuma ndani ndani. Badilisha namba kitu ya kwanza. Ndio.
Ndio.
Na uiangushe ndani ya choo. Akikutrack na simu anaona vitu zingine akuoni. Kabisa.
Okay.
Kitu ya kwanza ni kuzima hiyo namba na kuitupa huko kwa
Choo. Pit latrine kabisa.
Akijaribu kukutafuta kwa nyungu, ai!
Anakutana
Anakutana na mazingaubwe
kabisa. Alafu badilisha namba pia tuone kama atapata namba yako mpya kupitia kwa mazingaumbu yake ya Wasukuma. Akipata namba yako mpya kupitia kwa
Hata usitupigie hapa, sisi hatutaki tukue tunaongea hapa kwa redio na itoki nje. Tunaweza kuwa tunaongea hapa. Tunaongea tu hapa ndani ya redio.
Hakuna vitisho vitupu bwana. Majamba cheche. Hamna lolote.
Hakuna kabisa.
Sumbawanga ukwaju.
Inaitwa Hali Ilivyo.
Ilivyo.
Milele FM.